Okay, kabisa kwa video nyingine ya leo Maxtech tumekuletea apps ambazo zinaweza kubadili muonekano wa simu yako na kuweka kuwa kijanja. Usahau kutufollow kwa social media zetu mbalimbali, tunatumia Maxtech TV. Ya jina yangu ni Jmax, tunaangalia Maxtech TV. Ya usahau kusubscribe channel yetu na pia kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata notification kila video tunaachia hapa Maxtech. Ya na tukianza na list ya app ya kwanza, hizi ni wallpaper apps. Ya unajua wallpaper zinachangia vikubwa sana kubadilisha muonekano wa simu yako, na leo tunakwenda kuangalia wallpaper mbili, ambayo ya kwanza ni Naturalify na ya pili ni Walnuts. Ya kama unavyoiona hii ndio Naturalify, kama unavyoiona ni wallpaper ambayo ina ni wallpaper app ambayo ina wallpaper za nature. Ya ninavyozungumzia nature ni kama wanyama, ndege, ya ardhi mbalimbali ambazo zinaonekana vizuri basi na zimepigwa picha zenye resolution ya 4K. Sasa unaweza ukazi apply kwenye simu yako, yani app nzuri sana ambayo narecommend uitumie, na pia inakuja na features nyingi ya features ambayo mimi naikubali ni hii ya auto wallpaper changer. Sasa unaweza ukabadilisha wallpaper kwa muda wote unaotaka, labda baada ya nusu saa unabadilisha wallpaper, basi unaweza ukaiset ya. Na jinsi ya kutumia hii app ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza wallpaper moja, ikisha load kwenye resolution ambayo inatakiwa, basi moja kwa moja unaweza ukai apply as a home screen au ukai save moja kwa moja. Kama unavyoona mimi nime apply hii wallpaper na hivyo ndivyo inavyoonekana kwenye home screen yangu. Ya imeendana na icon ambayo nimeziweka hapo. Ya unaweza ukaona ni kama mji fulani hivi, yani ufuko wa bahari ya, na hiyo ndio app ya Naturalify ya. Na app nyingine hapo nimekuambia ambayo ni wallpaper app, hii ni app inaitwa Walnut. Sasa hii ni app ambayo inakuja na wallpaper mbalimbali za abstract. Ya kama hujui wallpaper za abstract ni hizi wallpaper ambazo zina material design, nakuta ni rangi rangi zimepakwa tu ya, na zinakupa vibe fulani hivi amazing sana ya. Na hii app ni app ambayo ina wallpaper nyingi sana na zinakuwa updated kila mara. Sasa unaweza ukabonyeza wallpaper moja kwa moja ukai apply as a home screen wallpaper au ukai save moja kwa moja ukai apply kwenye gallery ya. Kama unavyoona nime apply hiyo hapo picha yo. Inaniambia applying, sasa inatumia muda kidogo ya. Na pia hii app inakuja na collection mbalimbali, kuna wallpaper za abstract, kuna wallpaper za nature, sketch ya na vitu vingine vingi sana. Hii wallpaper ni nzuri sana na kurecommend you download. Kumbuka link hizi app zote zitakuwa kwa description, unaweza ukazicheck ya. Kama unavyoona sasa mimi nime apply wallpaper yangu ambayo nime download kutoka kwenye Walnut na hivyo ndio inavyoonekana. Ni wallpaper nzuri sana ambayo na kurecommend uicheck ya. Na app zingine kwa list yetu ni icon pack. Sasa hauwezi uka customize muonekano wa simu yako bila kuwa na icon pack ya. Sasa na icon pack ambayo tunazungumzia leo ni icon pack ambayo inaitwa Bilfi na icon pack inaitwa Kensi ya. Kama unavyoona tukianza na hii Bilfi ni icon pack, ni icon pack app ambayo ina icon zaidi ya 780, yani app mpya kabisa ambayo imetengenezwa na developer wa India. Unaweza ukacheki ya. Sasa ukisha apply hizi icon pack na hivi ndio zinavyoonekana kwenye simu yako ya. Ni icon pack nzuri sana ambayo recommend you download. Ni app nzuri sana ambayo imetokea India na unaweza ukaicheki, link iko description ya. Na icon pack nyingine ambayo nimekuambia tutaizungumzia leo ni icon pack inaitwa Cancel. Sasa hizi ni icon pack ambazo zina material design, zinakuwa kama zina ishiria fulani hivi, ziko hafifu hivi, hazionekani vizuri kwenye simu, lakini ndio design yake na ni design nzuri sana ambayo sasa ukipatia wallpaper ambayo itaweza kuendana na hii basi itatokea vizuri. Ya, na hii app ina icon pack zaidi ya 1000, na pia ina support launcher nyingi sana. Unaweza ukaicheck ukiwa unataka kuapply, basi hizo ni launcher ambayo ina support. Icon pack inaitwa Cancel. Ya, kama unavyoona mimi na apply moja kwa moja kwenye Nova Launcher, alafu nitarudi kwenye home screen na hivyo ndio inavyoonekana. Ya, hizi ni icon pack za Cancel, Cancel icon pack. Kumbuka link ya hizi app zote zipo kwa description, unaweza ukazicheki au ukazidownload direct kupitia Play Store ya. Na app zingine ambazo tutakwenda kuzungumzia leo ni Cheesecake for KWGT na Nebia. Hizi ni apps ambazo zitakusaidia wewe kuweka widget mbalimbali kwenye home screen yako ambazo zinaendana na wallpaper pamoja na icon pack ya. Kama unavyoona, tukianza na Cheesecake. Sasa hii ni KWGT app ambayo itakusaidia wewe kupata widgets mbalimbali ambazo unaweza ukaziweka kwenye home screen yako na zikaonekana fresh ya. Na kumbuka hizi app za Cheesecake pamoja na Nebia zote zinatakiwa zitumie KWGT app ambao link na hiyo itawekwa kwenye description, na kama hujui kuitumia basi moja kwa moja nitakuwekea link ya video ambayo inaelekeza jinsi ya kutumia hizi KWGT app. Sasa mimi nimetumia hii widget kama unavyoona, nimechagua kutoka kwenye Cheesecake na hivi ndio inavyoendana na hiyo backdrop au wallpaper ambayo nimeweka hapo ya, kama unavyoona. Na app nyingine ambayo nimekwambia ni Nebia for KWGT. Sasa hii ni app ambayo hususan inajihusisha sana na widget za muziki au widget za kawaida ya. Kama unavyoona ni app ambayo ina widget nyingi sana ambazo unaweza ukazicheki, na pia na KLWP ambayo tutazungumzia mbele ya video hapo ya, ni app nzuri sana, na hii inafanya kazi kama ile ile Cheesecake, lakini hii inakuwa na widget nyingi za muziki, unaweza ukazipress kwenye home screen yako. Kama unavyoona hapo kwa chini, mimi nimeipress kama search bar widget ya, nimepress hapo chini ya. Na hiyo ndo Nebia for KWGT, link iko kwenye description, unaweza ukaicheki ya Nebia for KWGT ya. Na app za mwisho kwa list yetu ni app ambayo hizi ni wallpaper for KLWP. Sasa kama huwezi kuset up hizi wallpaper au kuset up hizi home screen setups, basi unaweza ukatumia hizi apps ambazo moja kwa moja zinafanya kazi na KLWP, ambazo unaweza moja kwa moja unakuta zimekusetia hizi setups mbalimbali. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuziedit au kuzipandisha kwenye home screen moja kwa moja bila kuziedit ya. Na app ambayo tunaanza kuzungumzia leo ni Moon for KLWP. Sasa hii ni app ambayo ina display live wallpaper ya mwezi ukiwa unazunguka, basi moja kwa moja unaweza ukaiapply kwenye home screen yako na ikaonekana fresh yako. Kwa mfano mimi hapa nimeapply kwenye home screen yangu moja kwa moja, hivi ndio inavyoonekana. Inakuja na widget pale juu ya ambayo inaeleza siku na tarehe, katikati kuna hiyo ya mwezi ambao unazunguka, alafu kuna search widget na pia kuna icon mbili pale chini unaweza ukatumia kama shortcut ya. Na app nyingine kwa list yetu ambayo ni ya mwisho ni app inaitwa Minimus. Sasa hii ni app kama ile iliyopita ya Moon for KLWP, na yenyewe inafanya kazi vile vile, lakini hii sasa ina tofauti kidogo kwenye arrangement au setups jinsi ilivyokaa ya. Kama unavyoona inakupa widgets ambazo inakupa icon ambazo ziko arrange kwa 3x3 configuration, unaweza ukaiona hapo sasa. Na pia pale inakupa widget ambayo inaonyesha weather, calendar na vitu kama hivyo ya. Na pia ukibonyeza hapo pembeni kwenye mshale unaweza ukaplay, unaweza ukatumia widget za kuplay muziki na ukapause muziki ya, na ukapiga next muziki au ukafanya kitu chochote ya. Na hii ndo Minimus for KLWP. Na kumbuka zinakuja na zinatumia app za KLWP ya. Na hizo ndo zilikuwa apps ambazo zitapendezesha au zitafanya muonekano wa simu yako kuwa kijanja. Usisahau kusubscribe channel yetu na pia kuangalia video ambayo nimekuachia hapo. Jina langu ni Jmax, tunaangalia Maxtech TV.